Baadhi ya wanasiasa huenda wakajipata matatani kwa kuchochea wakazi wa maeneo ya kusini mwa kaunti ya Isiolo na Lagdera kaunti ya Garissa kuhusiana na mgogoro unaoendelea baina ya koo kuhusu mpaka. Mratibu wa masuala ya usalama katika eneo la kaskazini mashariki Mohamed Saleh amesema serikali itawachukulia hatua kali wanasiasa watakaobainika kuwachochea raia katika eneo hilo. Watu kadhaa wameuawa katika mapigano ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara katika eneo hilo. Hamza Yusuf anaarifu zaidi.
Kumekuwa na tatizo la usalama kwa muda wa zaidi ya miaka 10 katika eneo la Isiolo na Garissa, hususan katika eneo la Isiolo South na pia Lagdera. Viongozi mbalimbali wamejitokeza, hususan wanasiasa, lakini haya yanaonekana kwamba hayajazaa matunda. Lakini hata hivyo, siku ya leo makamishna wawili kutoka maeneo tofauti, hususan ile ya Isiolo Mr. Wycliffe na katika eneo la kaskazini mashariki Mr. Saleh wameweza kufika katika eneo hili kuhakikisha kwamba labda wataweza kupata suluhu ya kudumu. Wacha tuweze kuwauliza labda maswali moja ama mbili. Karibu kwenye KTN News. Labda tueleze kwa nini imechukua muda labda kusuluhisha mambo ya usalama eneo hili.
Nafikiri nitaongea Kiingereza.
Yes, ni sawa.
We are on a fact-finding mission to assess the security situation of this area, Eastern region and Northeastern region, and in particular Isiolo County and Garissa County. There has been problems with border disputes for a long time, more than 10 years actually. And people have been fighting here, mostly through the incitement of politicians. Today we were assessing where the actual boundary is, and we have actually found out where the boundary is, and we know where the boundary of Eastern is, and we know where the boundary of Northeastern is. But this doesn't mean that Wananchi Kenyans will be separated by boundaries. Kenyans will be living together all the time, peacefully, share resources, and live as neighbors. You can choose your friend, but you cannot choose your neighbor. We had the latest incident was here in Eldere, between the Borana community and the Somali community of Aulihan, and where three people lost their lives. Right now, the area is peaceful. We have intensified security on both sides of the two regions. The county commissioners and their teams and the sub-counties have done a very good job, commendable job. Very soon, our Minister for Interior will be coming to this area and to come and also witness for himself what is going on here. Because the boundary of Northeastern and Eastern is historical. It is more than 50 years old. It's not something new. It is a colonial boundary. I know sometimes they fight over pasture, they fight over water, and they fight over boundaries. But the issue of boundary is government business. Sio business ya raia ama business ya politicians. Ningetaka kuambia politicians, hii mambo ya kuincite watu kila wakati for political expediency, wawache. Very soon we are going to arrest politicians, members of parliament, whether you are a member of parliament, whether you are a senator, you are an MCA, if you incite Kenyans, you will be arrested and taken to court. We are going to prepare a full report for the Minister of Interior, and we shall declare the boundary where it is when we come in 2 weeks' time, in a week's time.
Mr. Wycliffe, labda ukiongeza sauti yako kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea.
Ya vile mwenzangu amesema, kule kwetu hapa ni kuhakikisha wakaji wa hapa ya kwamba tunadhamini kama serikali usalama yao, lakini ya muhimu sana ni kuwahimiza wote jamii ambao wanaishi hapa waishi kwa amani. Kile twajua ni ya kwamba ni wafugaji na wanategemea malisho hao wote, ingefaa wawe au wakubaliane namna ya kutumia hayo malisho. Lakini ya muhimu, tunajua wakaji wa hapa wanapenda amani, na vile mwenzangu amesema, tuna hofu na viongozi. Kuna viongozi wengine ambao wanachochea wananchi, na tunataka tuwaambie ya kwamba adui yetu ya kwanza itakuwa hawa, kwa sababu wananchi wanapenda amani, na tungeweza na tupatie kiongozi yoyote hali yoyote ambao anaweza kutatiza amani. Our greatest responsibility as the government is to ensure that members of the public, Kenyans, wananchi, their properties and life are protected. And we will not stop at anything. And as he said, On next week, our cabinet secretary will be here, and equally, he will talk on the same script.
Asante sana. Ni wakuu wa usalama kutoka eneo la kaskazini mashariki na eneo la mashariki, Bwana Saleh na Wycliffe, wakizungumzia masuala ya usalama ambayo yanagusia mengi kuhusiana na sintofahamu ambayo inajiri kutoka eneo la Isiolo South na eneo la Lagdera. Hata hivyo wamesema kwamba waziri wa usalama humu nchini Daktari Fred Matiang'i atakuwa hapa wiki mbili au moja zijazo ili kuweza kutafuta labda suluhu kwa masuala haya. Baadhi ya mambo ambayo wamezungumzia na kwamba huenda baadhi ya viongozi ambao ni wanasiasa wakijipata kwenye mkondo wa sheria, hususan wale ambao wanatoka kutoka eneo la Isiolo na eneo la Garissa, kwa sababu wanakisiwa kwamba huenda ni baadhi yao wamechochea yanayoendelea katika eneo hili. Hata hivyo ni baada ya wiki moja tutaweza kujua hali itakavyokuwa wakati Daktari Matiang'i atakuwa hapa. Na si masuala ya usalama, kuna ile ya malisho ambao jamii ya eneo la Isiolo na pia wale wa Garissa wamekuwa wakizozania kwa muda, lakini hayo yote yanafungamana na mambo ya mipaka, na wanasema iwapo mipaka ama mpaka wa Isiolo na Garissa itaweza kupatikana baada ya wiki moja, basi itaonekana kwamba yote haya yataisha. Kutoka eneo la Garissa, kutoka eneo la mpaka wa Isiolo na Garissa, jina langu ni Hamza Yusuf.